Ndizi ni moja ya kati ya zao maarufu hapa nyumbani Tanzania na duniani kote kwa ujumla. Ni moja kati ya mazao yenye matumizi zaidi ya moja kama vile chakula, matunda na hata pombe. Ndizi pia ni zao la biashara.
Mimi huwa napendelea kutumia ndizi kama tunda, hasa pale ambapo nikitoka mazoezini. Joy.
Mimi ndizi natumia kama chakula, pia tumia kama tunda, vyote vyote.
Chakula, mimi naipendelea ndizi kama chakula.
Mtazamaji, tuandikie pia katika comment hapo chini unapendelea ndizi kwa matumizi gani? Hapa nyumbani Tanzania, ndizi zimekuwa zikilimwa na kutumiwa kwa miaka mingi. Kwa miaka ya hivi karibuni, kumekuwa na ongezeko kubwa la uzalishaji wa ndizi. Ripoti zinaonyesha mwaka 2020 uzalishaji wa ndizi ulifikia tani milioni 3.42. Pamoja na ongezeko hilo, takwimu zinaonyesha ulaji wa ndizi Tanzania, makisio kila Mtanzania anakula kilo 200 hadi 500 kwa mwaka. Ukipiga mahesabu ni kwamba kuna Watanzania hawapati kabisa ndizi au wanapata kwa kiwango kidogo. Uzalishaji wa ndizi Tanzania ni mikoa ya Kilimanjaro, Arusha, Mbeya, Kagera na Morogoro. Lakini mikoa ambayo pia inaweza kuzalisha ndizi ni pamoja na Manyara, Dodoma, Dar es Salaam, Iringa, Kigoma, Tanga, lakini bado mikoa hiyo haizalishi ndizi kwa wingi.
Hali ya upatikanaji wa ndizi sasa hivi ni mgumu kutokana pia na masoko kuwa mengi, wafanyabiashara wamekuwa wengi na ukame pia umechangia. Na masoko ya nje yamefanya wanunuzi wakawa wengi, kwa hiyo zimepanda bei. Zimekuwa chache zikapanda bei. Mkuku tunanunua kuanzia 40,000, 50 mpaka 60, midogo ndio utapata kwa 20 ambayo sio bora, 20, 30 ambayo si bora. Sasa hivi mtu wa hali ya chini hawezi kula ndizi. Tunategemea labda watu wa masherehe. Mtu wa hali ya chini hawezi kununua kichane shilingi 5,000 na ana familia, hataweza, hawezi, imekuwa ghali sana.
Kwa kweli nimekuja kununua ndizi huku sokoni, yani hali ya ndizi ni shida kweli, zina shida sana. Yani hata mimi na watoto 6, yani ukiangalia nikinunua ndizi za shilingi 5,000, yani hazitoshi kabisa yani. Na jaribu hata kufuata sokoni Tengeru. Tengeru ni ile unaenda mpaka mashambani unafukuzana na matoyo, unaona toyo zinaleta ndizi, lakini yani unashindwa bei. Unaweza kuambiwa hata mkungu 60,000, 50,000. Yani nashindwa kabisa kwa kweli. Na mume wangu wenyewe hapo ni mgonjwa, amevunjika mguu. Yani hata ile kumpikia mtori yenyewe nashindwa kulingana na hali ya ndizi jinsi ilivyo shida. Kwa upande wa ndizi mbivu nikija huku sokoni hapa sasa hivi nimekuja huku sokoni kununua ndizi mbivu, matunda ya watoto, matunda ya mgonjwa. Yani nashindwa kununua kwa kweli. Ndizi moja naambiwa shilingi 300. Yani nashindwa ninanunua ndizi za shilingi ngapi ili itoshe familia.
Uzalishaji mdogo, ukosefu wa mbegu bora za ndizi, usafirishaji mbovu kutoka shambani kwenda sokoni na hata ndizi kuharibika. Hizo ni baadhi ya changamoto katika kilimo cha ndizi. Sasa, baada ya kutazama changamoto na fursa ya zao la ndizi, je, nini kifanyike ili kuweza kukidhi mahitaji ya soko la ndizi, tukianzia na soko la ndani?
TAHA tumekuja na suluhisho. Ni kweli ukilinganisha Tanzania kwa mwaka inapata uzalishaji wa ndizi tani milioni 3, lakini hiyo ni sawasawa na jiji dogo tu la Davao Ufilipino, na lenyewe linatoa tani milioni 3. Kwa hiyo lakini ukubwa wa Tanzania, Davao inaingia mara nyingi tu. Kwa hiyo Watanzania hiyo ni fursa. Inabidi tuongeze uzalishaji wa ndizi, lakini tusipande tu ndizi, inabidi tupande ndizi bora. Na ndizi iliyoko kwenye soko sasa hivi ni Cavendish au Malindi na Mzuzu. No ndizi ambazo inabidi zipandwe na wakulima ili sasa soko letu liweze kupata ndizi bora kwa ajili ya kuwauzia walaji. Mkulima inabidi tumshauri waache ule mpango walionao vijijini wa kuomba mbegu kutoka kwa jirani, kwa sababu matokeo yake wanasambaza magonjwa ya ndizi kama BXW, wanaitwa Banana Xanthomonas Wilt, ambayo ni ugonjwa unaosambaa kutokana na kushirikiana au kushika vifaa kimoja kutoka shamba moja kwenda shamba jingine. Lakini jambo la pili, wakulima wamekuwa wavivu wa kutofata masharti ya kununua mbegu bora kutoka vyanzo bora. Kwa mfano TAHA kushirikiana na Maua Mazuri wana sehemu ambayo wanazalisha mbegu, lakini pia tunashirikiana na serikali kupata vipando bora ambavyo wakulima wanaweza kuvipata.
Pamoja na changamoto za shambani, wakulima wapya na waliopo wana changamoto kubwa ya kukosa mitaji ya kutosha kwa ajili ya kufanya kilimo bora na cha kisasa cha ndizi. Je, taasisi za fedha wana mpango wowote kuwekeza kwenye kilimo cha ndizi kwa kutoa mikopo kwa wakulima? Na kama ndio, ni vigezo gani ambavyo wanaviangalia?
EFTA ni taasisi ya mikopo au ni leasing company inayojihusisha na utoaji wa mikopo ya mashine katika sekta zote. Tunasapoti pia kwenye kilimo cha ndizi ambapo tunaweza tukasapoti kulingana na uhitaji wa mteja. Inaweza ikawa anahitaji usafirishaji wa mazao yake kutoka shambani au ambapo tunaweza tukampatia gari kwa ajili ya kumwezesha hilo. Anawezekana akahitaji mashine za kuandaa mashamba ya kilimo cha ndizi, lakini pia anawezekana akahitaji mashine za umwagiliaji au pia anaweza akahitaji mashine za kuchakata ndizi kuongeza thamani baada ya kuwa zimevunwa shambani. Vigezo ni kwamba atatakiwa tu awe ni mkulima mwenye uzoefu, lakini awe na uwezo wa kulipia sehemu ya gharama ya manunuzi, ambapo atakiwa awe na uwezo wa kulipia kati ya asilimia 25 mpaka 40 ya gharama ya manunuzi ya mashine husika.
Mbali na taasisi za fedha, baadhi ya viongozi katika maeneo yao wanaendelea kusaidia wakulima kuboresha kilimo cha ndizi.
Kwa upande wa Rombo sisi ndizi ni zao muhimu sana kwa sababu ndio chakula chetu kikuu na cha asili. Lakini kuna fursa ya kufanya ndizi kuwa ni zao la biashara vile vile. Tunashukuru sana TAHA na wadau wengine wote ambao tumeungana nao kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo ya namna ya kuendesha kilimo chenye tija cha ndizi. Lakini tutakuwa na round table ya kudiscuss pamoja na wadau wengine, mabenki na kadhalika, kuona namna ya kuwapanga wakulima katika vikundi ambavyo wanaweza wakazalisha kwa standardization ili tuweze kutafuta soko sio ndani ya nchi tu lakini hata nje ya nchi.
Mtazamaji wa AgriSmart Online TV, bila shaka umejifunza vingi kuhusiana na kilimo cha ndizi, changamoto zilizopo na jinsi ya kuzitatua. Endelea kufuatilia AgriSmart Online TV ambapo tutakupitisha katika hatua zote muhimu za kilimo cha ndizi, kuanzia hatua za awali kabisa mpaka kufikia sokoni. Tafadhali subscribe na tuandikie kwenye comments ungependa kujifunza nini zaidi tukuandalie.